Piga bastola tukipigana hapa, mimi niliwapiga mawe mawili. Bastola tu ndio hiyo ilikuwa inapiga tap tap mara moja. Basi damu ikawa imenitoka nyingi, nikaanguka hapo chini nikasimama.
Hapa ni kwenye familia ya Kati Kimaro ambapo kuna msiba wa dada ambaye anafahamika kwa jina la Loveness Kimaro, na inaelezwa kwamba alifariki dunia baada ya kuuawa na majambazi ambao walivamia katika duka ambalo wanafanya kazi na kumjeruhi watu kadhaa ikiwemo baba yake mzazi pamoja na kumuua dada huyu ambaye anafahamika kwa jina la Loveness. Na inaelezwa kwamba majambazi hao walikuwa na silaha ikiwemo bastola pamoja na bunduki na silaha nyingine za jadi. Daiwa kwamba baada ya wao kufika katika eneo hili walifanya vurugu ambazo zilipelekea pia kuchukua kiasi cha fedha zaidi ya shilingi milioni 65 za Kitanzania ambazo zilikuwa katika duka hili ambalo wanafanya miamala ya kifedha pamoja na kufanya biashara ya kuuza vinywaji. Leo hii tumefika hapa, tumezungumza na baba lakini pia tumezungumza na mdogo wa marehemu ambaye pia ameeleza kiundani zaidi kuhusiana na tukio hili ambalo lililotokea hapa katika kijiji cha Mbosho katika kata ya Masama Kati iliyopo wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro.
63 na pesa ambazo zile ambazo nilikuwa sijazihesabu.
Jina langu ni Kati Safari Kimaro. Na Kati Safari Nkwabi Kimaro. Mimi nilikuwa nimelala hapo ndani. Nilipolala mtoto akaniamsha. Alipokuwa ameniamsha akawa ametekwa na hao watu. Ndio wanamwambia mwamshe mzee wako. Nikaamka. Wakachukua bastola wakaniambia bana kaa lala chini. Sikulala. Nikamwambia mimi sitalala, ndio nikaruka nao nikakimbia nao nje. Tukatoka tukipigana, ndio tukapigania hapa wakaumiza.
Walikuwa watu wangapi?
Walikuwa watu sita.
Na walikuwa na silaha?
Walikuwa na silaha.
Na kitu kikubwa ambacho walichokuwa wanakitaka ni nini?
Ni pesa walikuwa wanataka.
Wewe tunaona una majeraha kichwani, ilikuwaje?
Ndio tumeanza kupigana nao hapa. Ni hiyo bastola yao. Ndio walipiga bastola tukipigana hapa, mimi niliwapiga mawe mawili.
Na walikufyatulia risasi kichwani
Kichwani, mguu. Mguu.
wakati ulivyokuwa unapambana nao? Wakati ulivyokuwa unapambana nao, tumeambiwa kuna mtu alifariki. Alifariki kwenye mazingira gani?
Yeye mi huyo sikujua, mimi nilikuwa nimelala. Ndio walianza kuingia kufungua nyumba huko. Akawatambua jina. Alipowatambua ndio wakampiga, wakasema ameshawajua. Ndio sababu wakamuua.
Ni nani kwenye familia
Loveness mtoto wangu.
wako? Poleni sana.
Sana sana.
Sasa hivi unaendeleaje?
Mimi naendelea kuendelea kupona kidogo. Hapa ndio nimeumia kwenye mguu.
Na hapa walikupiga kwa kutumia bastola?
Bastola tu ndio hiyo ilikuwa inapiga tap tap mara moja. Basi damu ikawa imenitoka nyingi, nikaanguka hapo chini nikasimama, nikakuta wameshakimbia.
Kwa jina naitwa Gift Kati Kimaro. Saa 3:40 tulivamiwa na majambazi wenye silaha. Siku hiyo nilikuwa dukani, nilipofunga duka kwenye saa 3:30 hivi, nikawa nimefika nyumbani hapa, kukawa kuna mteja mmoja namhudumia, nampakilia soda kwenye gari yake. Sasa tulipomaliza kupakia soda, huyo mteja ni rafiki yangu, akawa amepoteza simu, akawa hana namba yangu, akaniambia nimpe namba yangu ya simu. Wakati nampa namba na save ile namba, kuja kutahamaki nikaona group la watu wametuingilia nyumbani bila kubisha hata hodi. Mimi nikabaki nikishangaa, najiuliza ni watu wa aina gani hawa. Ndo nikamwona mmoja akajifunika usoni. Wakatuzingira pale chini ya ulinzi. Wakatoa silaha bastola, kuna bastola na bunduki. Mmoja akawa na sururu, mwingine panga.
Wakatuweka chini ya ulinzi, wakatuambia tukae chini. Walipotuambia tukae chini, nikawa nimebeba begi. Begi nilivyotoka dukani nilikuwa nimebeba begi, lilikuwa lina pesa na simu za M-Pesa. Nilivyokaa chini wakaniambia hiyo nini? Wakachukua lile begi. Sasa wakawa wanamuulizia dada yangu, wanasema huyu mama yuko wapi? Huyu mama yuko wapi?
Ambaye anaitwa nani?
Anaitwa Joyce. Huyu mama yuko wapi? Huyu mama yuko wapi? Mmoja akasema huyu mama si ndio huyu hapa. Naye wakamweka chini ya ulinzi. Walipomaliza kutuzingira wote, wakatuambia sasa tuingie ndani. Ile kusimama sasa kuingia ndani, mimi ndo nikakimbia. Nikafika mtaani nikapiga kelele. Wananchi wakatoka. Kufika kwenye eneo la tukio hapa hivi wakapiga risasi, wananchi wakatawanyika tena. Ndio baadaye tunakuja kurudi nyumbani hapa tunakuta watu wameshaumizwa. Baba ameumizwa, dada naye ndio hivyo kapigwa risasi. Walisema umebeba nini? Leta hapa. Wakachukua lile begi.
Hilo begi lilikuwa na nini?
Lilikuwa lina simu na pesa
Shilingi ngapi?
milioni 8 na hela ambazo nilikuwa nimezibana na raba bendi nilikuwa sijazihesabu kwa sababu muda ulikuwa umeenda sana. Ndio.
Jumla kabisa ya kiwango cha fedha ambacho walikichukua ni kiasi gani?
Kwenye begi ndio milioni 8 na hizo pesa na simu za ndani walichukua milioni 55.
55.
Ndio.
Kwa jumla inakuwa milioni ngapi?
63. 63 na pesa ambazo zile ambazo nilikuwa sijazihesabu.
Okay, hizo fedha huwa ni mnafanya nazo biashara ya vinywaji na huduma za kifedha au kuna kitu ambacho mlikinunua au ambacho mlitaka kukilipia ndo pengine wakahisi kwamba huenda siku hiyo kulikuwa kuna fedha?
Na hizo fedha zinafanya biashara ya miamala ya simu na kibenki. Ndio.
Na mara kadhaa huwa mmekuwa mkifanya hiyo miamala na mkimaliza huwa mnarudi nyumbani na fedha kama kawaida tu.
Ndio.
Mnadhani kuna watu wamewasomea ramani?
Nafikiri itakuwa ndio hivyo. Ndio.
Okay. Dada aliuawa kwenye mazingira gani?
Wakati anauawa mimi sikubahatika kuingia ndani. Mimi tulivyoambiwa tuingie ndani mimi nilikimbia
Ndani wapi?
ndani, yani walivyo ndio. Kwa sababu si tulikuwa nje tena tatu na pesa ambazo zile ambazo nilikuwa sijazihesabu.